A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika riwaya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa anamuelezea na kumuhusia baadhi ya maneno Abu Dharr al-Ghifari, mmoja katika masahaba watukufu, Mwenyezi Mungu amuie radhi sahaba huyu. Mtume Muhammad anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, hasib nafsaka qabla an tuhasab. Ewe Abu Dharr, chukua tathmini ya nafsi yako kabla haujakuja kuchukuliwa tathmini, kabla hiyo nafsi yako haijakuja kuchukuliwa tathmini na kitu chengine. Wewe mwenyewe nafsi yako ihesabu kabla ya kuja kukuhesabu mwingine. Nafsi yako ichukulie tathmini wewe mwenyewe kabla ya kuja mwingine kukuchukulia nafsi yako tathmini. Watukufu wa Islamu, katika moja ya vitu ambavyo sisi kama Waislamu yatupasa tujipambe navyo ni kuhakikisha kwamba katika kila jambo unalolifanya unairejea nafsi yako. Unaangalia, je, hili jambo liko sawa? Haliko sawa? Kama haliko sawa ni wapi nimekosea? Na kama liko sawa, je, nizidishe wapi? Hii ndiyo hada ya muumini, hii ndiyo kawaida ya muumini. Mtume Muhammad anamwambia Abu Dharr, nafsi yako ihesabu kabla haujakuja kuhesabiwa. Kwa sababu gani? Fa innahu ahwanu lihisabika ghadan. La ilaha illa Allah. Hilo la kuihesabu nafsi yako ni jepesi kwenye hesabu yako ya kesho, siku ya Kiyama. Angalia mwanadamu, natoa tu mfano wa kawaida. Leo hii wewe ni mzima, una afya, unatembea. Mambo inatakikana uyafanye wewe mwenyewe. Mwili wako umechafuka, nenda kaoge. Unahitajika ibada, nenda kaswali. Swali. Kwa sababu gani? Usisubiri ile siku kwamba umelazwa watu ndo wanakuswalia. Hauwezi kufanya lolote. La haula wala quwwata. Leo hii ukiwa una uwezo wa kufanya ibada, fanya. Mwanadamu usisubiri mambo uje ufanyiwe. Chukua mfano siku ambayo umeondoka katika huu ulimwengu, umelazwa katika ile sehemu ya kuoshwa, angalia watu wanavyokuosha. La ilaha illa Allah. Mtu anakugeuza anavyotaka, anaupeleka mwili wako anavyotaka. Hauna tena uwezo wa kujizuia, hauna tena uwezo wa kujikinga. Wakati mwingine yule ambaye alikuwa ni adui yako hapa duniani ndiyo huyo ambaye anakuja anaugeuza geuza mwili wako. Hii inatupa mafunzo makubwa. Kabla ya vitu hatujafanyiwa, tuhakikishe tunajifanyia wenyewe. Mtume Muhammad anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, hasib nafsaka qabla an tuhasab. Kwa sababu gani? Fa innahu ahwanu lihisabika ghadan. Hilo la kuihesabu nafsi yako kesho siku ya Kiyama litaifanya hesabu yako iwe ni nyepesi. Wazin nafsaka qabla an tuzan, na vile vile chukua kipimo cha nafsi yako, ipime nafsi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Angalia ni mambo gani uliyoyafanya mazuri, ni mambo gani uliyoyafanya mabaya. Pale unachukua kipimo cha nafsi yako.
Katika riwaya nyingine Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Laisa minna man lam yuhasib nafsahu fi kulli yawm. La ilaha illa Allah. Al-Imamu Al-Kadhim anasema si katika sisi yule ambaye kila siku aihesabu nafsi yake, kila siku hachukui, hafanyi muraqaba katika nafsi yake. Fa in amila hasanan istazdada Allaha, kama amefanya jambo jema, inapofika jioni anaangalia kuanzia asubuhi mpaka hapa nimefanya mambo mangapi. Akigundua amefanya ni mambo mema, anamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie taufiki ili kesho na kesho kutwa aendelee kufanya mambo mema zaidi. Huyu ndio muumini wa kweli. Muumini wa kweli anakuwa na sifa ya namna hii. Wa in amila sayyi'an istaghfara Allaha minhu wataba ilaihi, na anapokuta amefanya jambo baya, amemsengenya mtu, amesema urongo, amedhulumu pesa ya mtu, yule mtu anarejea kwa Mwenyezi Mungu, anataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, anatubia kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio kukayim nafsi, kuipima nafsi yako. Wazin nafsaka, Mtume anamwambia Abu Dhar, wazin nafsaka qabla an tuzan. Leo hii katika huu ulimwengu, nafsi yako, chukua kipimo cha nafsi yako, ipime nafsi yako. Watajahaz lilardi lakbar yauma tu'rad. Mtume anamwambia Abu Dhar, jiandae na maonyesho makubwa siku yatakapoonyeshwa. Hivi leo hii unafahamu kila unachokifanya Mwenyezi Mungu akifahamu? La hasha. Kila hatua unayoifanya Mwenyezi Mungu anaifahamu. Kila jambo unalolifanya Mwenyezi Mungu analijua. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu tumekidhibiti. Kila kitu. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, la ilaha illa Allah. Maneno yenu yafanyeni siri au yadhihirisheni, lakini kwa Mwenyezi Mungu yote anajua. Alimun bidhati sudur, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anajua vile vilivyojificha katika nyoyo, Mwenyezi Mungu anavifahamu. Kwa hiyo anamwambia Mtume Muhammad Abu Dhar, yale siku ya maonyesho makubwa jiandae. Kwa sababu gani? La takhfa ala Allahi khafia, hakuna kitu chochote ambacho kinajificha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie na sisi siku hiyo ya Kiyama mizani zetu ziwe ni nyepesi, na vile vile tusiwe ni wenye kudhalilika katika hayo maonyesho ya siku hiyo ya Kiyama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.